Tabora, karibu Toronto.
Tumejenga hospitali 5 za wilaya kupitia fedha ambazo Mheshimiwa Rais wetu umetupa. Uyui, Sikonge, Tabora Manispaa, Kaliua na Nzega zote zimejengwa kutokana na fedha ambazo umetupatia. Lakini pia umetoa fedha za kukarabati hospitali kongwe ya wilaya ya Urambo. Mheshimiwa Rais, tumejenga pia vituo vya huduma za dharura ambazo katika maeneo matatu tumetoa fedha zimetumika katika majengo hayo. Nyumba za watumishi 7, lakini wodi ya wazazi ya ghorofa 2 pale katika hospitali yetu ya rufaa. Umetupa watumishi wa afya zaidi ya 297. Lakini tunakushukuru pia tumepata vifaa tiba, CT scan, X-ray digital ambayo vyote vimenunuliwa kwa fedha ambazo umetupa kiasi cha shilingi bilioni 10. Lakini katika sekta ya elimu, wana Tabora tunashukuru sana. Tumepata bilioni 87 ambazo zimekwenda kuongeza miundombinu ya ujenzi wa shule mpya kabisa 25 za sekondari, lakini shule 17 mpya kabisa za shule ya msingi. Mabweni tumetupatia zaidi ya 47 pamoja na mabweni ya watu wenye mahitaji maalum katika wilaya yetu ya Igunga na wilaya ya Urambo. Lakini walimu wapya umetupatia 738. Vyuo vya ufundi ambayo kimoja hicho Mheshimiwa Rais umekizindua, umetia jiwe la msingi, kinawakilisha vyuo vingine ambavyo vipo vinamalizika Uyui, Sikonge na Nzega. Mheshimiwa Rais, hakika tunakushukuru sana. Uwekezaji huu katika elimu unalipa, na ndio maana sisi Tabora tunafanya vizuri sana. Katika matokeo ya kidato cha sita, shule zetu zilifaulu kwa asilimia 98. Shule moja ya Tabora watoto wote 109 walipata division 1. Watoto hao wote Mheshimiwa wanakwenda kufaidi scholarship yako ambayo umeianzisha wewe kusaidia watoto wanaofanya vizuri. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya nishati umetupatia bilioni 353, hizo zimeenda kuongeza megawatt 36 wakati mahitaji yetu ni 21. Najua bado kuna changamoto ya umeme maeneo mbalimbali, lakini ukarabati kama ambavyo umeelekeza unaendelea kumalizika katika mitambo ili kuhakikisha kwamba sasa umeme unakuwa ni wa uhakika na hauna kukatika. Lakini pia kituo kile cha kupoza umeme cha Uhuru ambacho kimekamilika, na tutakuomba siku utakapokuwa na nafasi uje kutuzindulia. Itatusaidia kupata umeme wa hakika Tabora na maeneo ya Urambo. Mheshimiwa Rais, fedha ni nyingi katika miundombinu, na hizo niseme tu jumla ya fedha ulizotupatia ni zaidi ya bilioni 319. Tumeunganisha barabara zetu mikoa yote. Ya mwisho tunayomalizia ilikuwa bado ni ya Kigoma ambayo ni Kazilambwa Chagu, tumekamilisha kwa asilimia 100. Tutakuomba Mwenyezi Mungu akikupatia nafasi basi uje tusaidie kuzindua rasmi barabara hiyo ambayo inaunganisha Kigoma, wakati na Kigoma na wenyewe wanaendelea na ujenzi ili kuhakikisha kwamba ni lami Tabora Kigoma Mserereko. Umetupa kiasi cha shilingi bilioni 24 ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Tabora. Ujenzi unaendelea, jengo la abiria zaidi ya 120 watakuwepo pale, watahudumia. Itaweza kuwa na uwezo wa kutoa ndege za Bombardier 3 kwa wakati mmoja, lakini pia ndege za mizigo. Na sisi wana Tabora ni wazalishaji wakubwa wa mazao mbalimbali, na sasa kupitia Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo tunaelekeza zaidi nguvu katika BBT, tukihakikisha kwamba tunawafanya vijana walime mboga mboga ili basi wapate soko katika na kutumia ndege zetu za mizigo. Tumepata fedha za mifugo ambazo kwa hakika kupitia BBT mifugo, na nishukuru sana Wizara ya Mifugo, waziri wetu wa mifugo na uvuvi alikuja Tabora, ameelekeza timu, tayari tumeshaanza na tumepata fedha bilioni 1.2. Kazi ya BBT mifugo itagusa vijana kununua ng'ombe, kupanda mashamba ya malisho na kuweza kunenepesha na kuuza ng'ombe hizo ambazo zitawasaidia pia, na wizara itafacilitate kuuza nyama nje kupitia ndege yetu ya mizigo. Mheshimiwa Rais wetu, uliahidi utamtua mama ndoo kichwani. Maji kwa hakika, umeingia madarakani, tulikuwa na awamu ya kwanza ya ziwa maji ya Ziwa Victoria, iligusa Nzega, Uyui na Tabora mjini. Umeweza kusaini mkataba wa miji 28 ikiwemo Igunga, Sikonge, Kaliua na Urambo. Kazi inaendelea, wakandarasi wako site na tuna na fedha ambazo wametoa jumla ya shilingi bilioni 257 zinafanya kazi. Sisi tunakuahidi tutaendelea kusimamia fedha hizi kwa dhati, tukisimamia miradi hiyo iweze kuwa na tija.
Na ikakamilika kwa wakati kama ambavyo Mheshimiwa Rais unavyokusudia. Sisi tunasema ilani inaelekeza ifikapo 95 maji yafike asilimia 95. Lakini Mheshimiwa Rais, sasa hivi mijini, miji, wilaya nyingi asilimia 98 tumeshafika. Tabora mjini tuna asilimia 98, lakini vile vile Nzega mjini tumeshafikia asilimia 98 na hapa Igunga mjini tumeshafikia asilimia 98. Bado tuna changamoto katika maeneo ambayo mradi sasa unaenda kuongeza wigo ili tuhakikishe kwamba na vijijini asilimia 85 ya maji yanafikiwa. Ujenzi wa reli ya kisasa unaendelea kwa kasi, Makutopora Tabora, Tabora Isaka, Tabora Kigoma. Lakini pia bomba la mafuta, Mheshimiwa Rais, tuliwatembelea, kazi inaendelea kwa kasi na sasa hivi wanategemea kiwanda cha kuunganisha mabomba yaweze kupakwa rangi na kutambazwa kwenye mkuza uweze kuanza kuanzia Januari, mabomba yataingia kwenye kiwanda. Mheshimiwa Rais, ulivyokuja awamu mara ya mwisho tulikuomba bandari kavu na kujua jiografia ya Tabora. Tunashukuru wizara husika wameshatuwasiliana na mkoa baada ya kuwasilisha andiko letu, na wamesema wako tayari sasa kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano bandari kavu iweze kujengwa Tabora. Lakini Mheshimiwa Rais, katika sekta ya kilimo, ruzuku ya mbolea imewanufaisha wakulima zaidi ya 29,000. Lakini wale wakulima wa tumbaku ambao walikuwa wana utaratibu tofauti, walivyoleta maombi, Mheshimiwa Rais uliridhia. Hivi sasa wakulima wa tumbaku na wenyewe watapata ruzuku ya mbolea, lakini mengi waziri yupo na hayo yataelezewa. Lakini niseme kwa kifupi, ruzuku ya mbolea, Mheshimiwa Rais, matumizi yetu yalikuwa ni bilioni 19, lakini wananchi wamelipa bilioni 8 tu. Hivyo basi bilioni 10 zimelipwa na serikali yako Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Katika sekta ya michezo haukuwa mbali. Leo Tanzania sio kichwa cha mwendawazimu na Tabora sio kichwa cha mwendawazimu. Timu ya Tabora United imeingia katika Premier League na sasa hivi tuko namba 6 katika matokeo, na tunasema tutakuangusha mama. Uliwekeza milioni 767 ukatujengea viwanja vya kisasa ambavyo viko Tabora Boys na Tabora Girls, yenye viwanja vya kutumia michezo mbalimbali ikiwemo basket, volleyball, netball, lakini kiwanja vya kimataifa vya mpira wa miguu. Na sasa timu yetu ina ukodi ule uwanja kwa ajili ya mazoezi yao. Kwa hivyo fedha ulizowekeza Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amezionyeshea neema zake, amezibariki na zimekuwa ni baraka kwetu na kwa wana Tabora. Tabora oye! Wana Nzengo wanakushukuru, wana Tabora wanakushukuru sana kwa kazi kubwa. Nihitimishe tu kwa sababu muda sio rafiki. Wanasema moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Mheshimiwa, wingi huu ni kutoa shukrani, lakini kukupongeza kwa kazi nzuri na kubwa unaendelea kufanya, na kazi ambayo ulimwengu wote unaendelea kushuhudia na kukuheshimu, na kiasi kwamba hata juzi umetoka India wamekupa shahada ya udaktari. Sisi Tabora tuna cheti cha pongezi kama mkoa kwa niaba na chama, kwa niaba ya wana Tabora kukupongeza mama yetu kipenzi kwa heshima hii kubwa ambayo unatuheshimisha Tanzania. Sisi tunakuombea Mungu azidi kukuongoza. Zawadi ni nyingi mama, hapa si itabidi lori libebe. Watu wa Igunga ni wakulima wa mpunga, kuna mchele umejazwa hapa, wabunge hapa wananiambia kuna mchele umetayarishwa, lakini asali zipo za kutosha. Kuna ng'ombe sungusungu Igunga, wana ng'ombe zao kadhaa wanataka kukabidhi. Nimewambia basi tutaweka utaratibu maalum tuweze kukufikishia. Mheshimiwa Rais, kutokana na mafanikio haya tuliyopata, ni uhakika wananchi wa mkoa wa Tabora na nchi nzima tutaendelea kukuunga mkono na kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi kutokana na sera zake mahiri za kuwaletea wananchi maendeleo. Mama, una mbambamba, ukisema unasema na unatekeleza. Sisi tunaomsaidia tutakuhakikishia, tutasimamia kwa juhudi zetu zote, kwa jasho, kwa akili zetu zote, kutatua kero za wananchi, lakini kusimamia miradi hii iwe na tija, ili basi 2025 wana Tabora tuna jambo letu. Uongo kweli? Tunakwenda na mama Tabora. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Kazi iendelee, iendelee, iendelee. Kazi iendelee, iendelee, iendelee. Kote kote nchini iendelee.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.